Yes, karibu mwanamichezo, ni kujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni mechi ambayo imetia ukakasi mkubwa kati ya Simba dhidi ya Ngome FC. Taarifa rasmi kutoka kwa klabu ya Ngome FC inasema, Ngome FC tumekemea vikali taarifa ya upotoshaji inayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na Simba Sport Club kuhusu mechi yetu ya kirafiki. Taarifa hiyo inasomekana kama ifuatavyo. Leo asubuhi tumecheza mchezo wa kirafiki na Ngome FC na kuibuka na ushindi wa goli 6-0, waliandika Simba. Ngome anasema taarifa hiyo sio kweli na kufanya hivyo ni kuzua taharuki na kushusha image ya klabu yetu ambayo tunapambana usiku na mchana kwa hali na mali kuikuza. Hivyo tunaitaka klabu ya Simba kukanusha taarifa hizo na kufuata na kufuta haraka kwenye mitandao yao ya kijamii taarifa hiyo ya uongo si zaidi ya masaa 24. Simba ni klabu kubwa katika nchi yetu na tunaiheshimu sana, hivyo haipaswi kuvuka mipaka yao. Asanteni. Imetolewa na idara ya habari ya mawasiliano kwenye klabu ya Ngome Football Club tarehe 9 mwezi wa 9 2023. Huu ni uongozi wa klabu ya Ngome FC ambao umeamua kuandika barua kwenda kwa klabu ya Simba kuwaomba kukanusha na kufuta posti za video zote ambazo wameposti kwenye mitandao yao ya kijamii kuhusu wao kuwafunga Ngome FC goli 6-0 kama walivyodai. Asubuhi walicheza mchezo wa kirafiki na Ngome FC na kuwafunga magoli 6-0. Ngome ni klabu ambayo inapatikana katika visiwa vya Zanzibar ambao wanashiriki ligi kuu ya Zanzibar kwa msimu huu. Hivyo basi wameomba na kukanusha kwa taarifa za upotoshaji ambazo zimetolewa na klabu ya Simba kwamba wamecheza na Ngome na wamewafunga goli 6. Ngome wenyewe wamekanusha. Lakini pia hii inaweza ikathibitisha ukweli huu kwa sababu hakuna picha ambayo imepigwa na idara ya habari ya klabu ya Simba ikionyesha mechi ya kirafiki Simba amecheza na nani. Je, ni wamejigawa wao kwa wao ama wamecheza na Ngome FC kutoka wapi? Ngome ambao wamepostiwa na logo ya klabu ambayo ilikuwa inatumika leo wamekanusha taarifa hiyo, huku wakiwapa Simba masaa 24 wawe wamefuta taarifa hiyo kwenye mitandao yao ya kijamii na kuomba radhi klabu ya Ngome FC kwamba ni kuichafua kwa timu ambayo wanapambana usiku na mchana kuhakikisha wanaikuza. Leo hii inatokea taarifa wanapotosha taarifa kwa klabu ya Simba kwamba wamewafunga mabao 6-0. Hii imezua taharuki kubwa sana katika visiwa vya Zanzibar ambapo klabu yenyewe ipo nyumbani ikijiandaa na msimu mpya wa 2023. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania? Klabu ya Simba imecheza na Ngome FC ya wapi kutoka wapi? Na hii ambayo wamesema amefunga goli 6 wamekanusha. Lakini pia kumbuka kwamba wakati asubuhi waliposti na picha yenye inaonyesha nembo ya Ngome FC ambayo ndo hii ambayo imekanusha taarifa hiyo, lakini baadaye tena majira ya mchana wakaposti wamecheza na Ngome FC wakaweka logo nyingine. Kwa hiyo zikawa ni taarifa mbili tofauti. Imewachanganya mashabiki wa klabu ya Simba na Watanzania wote kwa ujumla kushindwa kuelewa ni kipi ni sahihi na ni kipi sio sahihi, ni ngome gani wamecheza nayo Simba na ni ngome gani. Basi Simba wanayo kazi kubwa kuja kuhakikisha kwamba wanatoa ukakasi huu na kuondoa taarifa hizi ambazo wameanza kuzisambaza wao wenyewe kupitia mitandao yao ya kijamii kuwa wamecheza na Ngome FC. Na Ngome kupitia idara ya habari imekanusha taarifa hiyo na kuwapa masaa 24 kuhakikisha taarifa hiyo inaondoshwa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamilikiwa na klabu ya